Imetokea katika hili kanisa, katika huu UKWATA, katika huu unyenyekevu na kupambana na maisha. Nitaka niseme tu kwamba Yesu alipokuwa ametazama upande huu, akageuza kichwa, akamwambia, binti yangu, jipe moyo mkuu. Na ninyi mkirudi huko mlikotoka, jipeni moyo mkuu. Hakuna kinachoshindikana. Mtu yeyote ambaye atakunenea chini, mjibu. Ndio mjibu, mwambie mimi nimebarikiwa. Speak blessing upon yourself. Anasema aringae na aringe kwa sababu hii kwamba ananijua mimi Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na la mwisho, ukiondoka hapa, rudi ukamwombee rais wako, mama mwenye upendo anayebeba mzigo mzito wa Tanzania, Samia na Watanzania. Dr. Samia anaamka mapema, si hata analaga saa ngapi, lakini moyo wake umejaa matumaini na hii nchi. Na nchi imepita katika mtihani ambao hatujawahi kupita kabla. Nchi imepita katika majaribu ambayo Tanzania haikupita tangu kuumbwa kwake. Viongozi wetu hawa ambao wanatulinda wamebeba mzigo mkubwa. Usijiunge na magenge yanayokebehi. Nenda fanya kinyume, mwambie Mungu wa Yakobo, mbariki huyu mama, mbariki rais wa Tanzania, mpe hekima, mwezeshe, mpe nia thabiti, mbariki, mpe upendo, mwambie Mungu ampe rehema, wale wanaomkwaza awasamehe, kwa sababu katika kuwasamehe anakuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi. Mwombee, iombee nchi ya Tanzania, inenee mema nchi ya Tanzania. Usiruhusu mtu yeyote aseme neno lolote la kukamatisha chini, lolote, na akisema mjibu, kwa sababu umeambiwa, ewe binti yangu, jipe moyo mkuu. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuyasema hayo ya kiukwata ukwata sana, imenikumbusha mbali hotuba, risala yako nimeipokea na yote mawili tumeyapokea. Kuna ambayo yanahitaji kuangaliwa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, tutapeleka. Kuna ambalo mmeliomba directly na silazimiki kujibu pia moja kwa moja, lakini nimepokea, si ndio? Na niseme tu la mwisho kwa sababu ya muda wa baba askofu, na mkirudi muombeeni baba askofu, akifanikiwa katika moyo wake na matumaini yake, ili kanisa sio hili tu KKKT itasonga. Tunaona na yeye anafanania fanania. Unajua sisi kule kwenye siasa unamwangalia mtu unaambia unafanania fanania kule mbele. Tutafuta mambo bakiza kitu fulani. Tuna maono. Tuna maono makubwa huwezi amini. Yaani ungefungua vichwa vya watu hapo ungeshangaa tunachofikiria huko ndani. Na huyu jamaa naye anakaa kimaono maono. KKKT mbele unaweka jina kubwa. Mimi nataka tumuombee, akifanikiwa yeye hili kanisa linafanikiwa. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Aliniambia niseme kama nitakuja miaka hiyo yote mingapi minne. Hilo wacha niseme tu mimi nitakuja kwa sababu ni nyumbani. Amani iwe nanyi.